Katika chaguzi zetu tulizofanya ama mkusanyiko yoyote, polisi kuwapo ni kawaida, wanakuwapo kuhakikisha kuna usalama. Lakini kwenye mchakato huu vyombo vya ulinzi na usalama viliandaliwa, waliambiwa mapema wajiandae kuzuia vurugu yote itakayotokea. Polisi waliambiwa wajiandae, na hata jeshi waliambiwa. Hii ina hatari kubwa sana. Mchakato wa uchaguzi imekuwa kama hali ya hatari. Kama mnajiandaa, kuna hali ya hatari. Unaandaa vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama, ukichukua polisi. Kwanza nianze na jeshi. Ni muhimu tusiingize jeshi la wananchi katika mambo ya kisiasa. Ni muhimu sana. Jeshi letu tangu lianzishwe limefanya kazi nzuri sana, na naweza kusema kwa sasa hivi katika nchi yetu, kama kuna taasisi ambayo inafanya kazi kwa uaminifu wa nchi hii, kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa nidhamu, ni jeshi la ulinzi. Ndio taasisi peke yake iliyobaki. Hawana kamba kule kwamba unakula kwa urefu wa kamba yako. Hawana. Wenyewe wanafanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa uzalendo na kwa nidhamu. Na Watanzania tumekaa hivi tunaona amani hii, nadhani hatuelewi kazi kubwa iliyofanywa na jeshi letu. Tumepata uhuru tukaamua kusaidia nchi ambazo zilikuwa chini ya ukoloni. Ukichukua mpaka wetu kutoka Mozambiki, vita za Malawi, Zambia, kipindi kile ilikuwa ni mpaka wenye hatari, kwa sababu maadui wale walikuwa wanatufuatia. Mimi kwa uzoefu, mwaka 68 nilikwenda nikiwa mwanasheria, nilikwenda kuendesha kesi Mtwara. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Mtwara. Sasa wakati nikiwa kule, nikapenda nitoke nione hali ya sehemu ile. Niliambiwa siwezi kutoka free kwa sababu eneo hilo lilikuwa ni eneo la hatari. Na wakati huo ndio Farm 17 pale Nachingwea natoa mafunzo ya kijeshi watu wa Mozambiki. Tulitoka hata kwenda Mikindani kwa kusindikizwa na jeshi. Wakati ule General Kimario akiwa bado captain ndiye alikuwa kule, anatuangalia anasema ni lazima tuhakikishe mnakokwenda kuna usalama. Nilikwenda Songea, nimetumwa niende Mbinga na Mbamba Bay. Nilisindikizwa na gari la jeshi kwa sababu eneo lote hilo lilikuwa ni eneo la hatari, lakini jeshi letu likadhibiti, maadui hawakuweza kuingia. Unajua, tangu uhuru wa Kongo, Burundi, Rwanda kumekuwa na machafuko. Watu wananchi huko walikuwa wanakimbilia huku na wengine wanaingia na silaha, wanataka kupanga kuendeleza mapambano yao kutoka nchini kwetu. Jeshi letu lilidhibiti kabisa mikoa hiyo kuanzia Katavi, Kigoma, Kagera, kwa salama kabisa.
Mnajua chokochoko iliyotokea Uganda na mnajua kazi iliyofanya jeshi. Tulipoteza vijana wengi, wale wameapa kufia nchi na walifia nchi, wanafanya kazi nzuri. Sasa tusije tukawaingiza kwenye haya matatizo ya kisiasa, wananchi wakaanza kuwaona nao wanapendelea upande mmoja. Mimi ningeomba kabisa jeshi la ulinzi lisije likaingizwa kwenye mambo ya siasa. Sio kazi yake. Kazi yake ni kulinda usalama wa nchi. Polisi ni chombo muhimu sana, ndicho kinalinda wananchi na mali zao, na kinatakiwa kifanye kazi na wananchi wote. Katika miaka michache iliyopita tumeliingiza jeshi la polisi katika siasa, linatoa matamko ya kisiasa, na hii italeta mgawanyiko. Wananchi watagawanyika. Kuna wale watakaoona jeshi la polisi ni adui. Tusifike hapo. Tuliache jeshi la polisi lifanye kazi zake za kawaida. Na bahati nzuri, Rais aliona malalamiko ya wananchi, akaona wananchi wamepoteza imani, akaunda tume. Tume ikaleta mapendekezo mazuri sana na ikapendekeza jeshi la polisi liache lifanye kazi yake. Lakini sasa hivi tunaliingiza katika siasa, tunaliingiza katika siasa. Lakini mjue polisi wale ni raia wa kawaida. Ikifika kwenye mambo ya siasa wana mawazo yao. Wakienda kupiga kura, kila mmoja ana penzi yake. Ukianza kuwaingiza humo mle mle watagawanyika, na chombo kikubwa kama polisi kugawanyika kuna hatari. Na hili nalo nasema kwamba ni serikali ndiyo inaingiza polisi katika siasa, sio CCM. Wote mliona yaliyotokea Mbeya. Mmoja kati ya wale wa mwanzo waliozungumzia alikuwa katibu mkuu wa CCM. Hakutaka jeshi litumike vile, akasema wale waachiwe, tuwe na mazungumzo. Sasa nadhani tumefika mahali tutafute njia, tutafute njia, tusiendelee na utaratibu huu. Lakini ninavyoona, ukiona mjadala wote uliofanywa tangu 2019 mpaka sasa na imani iliyokuwapo kwamba uchaguzi wa mwaka huu hautafanana na ule wa 2019, lakini ukatokea matokeo yake ni vile vile. Uchaguzi wa mwaka kesho, kama tusipochukua hatua huko, utakuwa kama huu uliopita. Kwa nini? Tume itakayosimamia uchaguzi wa mwaka kesho ni ile ile iliyosimamia uchaguzi wa 2020. Maana sioni dalili, pamoja na sheria kupitishwa kwamba uwe na tume tofauti, sioni dalili kama tume hiyo itaanzishwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ni tume hii itakayoendesha uchaguzi wa mwaka kesho. Watakaosimamia ni wale wale ambao wako chini ya TAMISEMI.
Uongozi wa kisiasa ni ule ule ndani ya TAMISEMI. Sioni kama hawakusikiliza haya yaliyosemwa katika kipindi chote, wakarudia yale ya zamani. Hata mwaka kesho watafanya vile vile. Tutakuta watu wanainguliwa wengi tu, tutakuta kura za bandia na mengine yanayofanywa. Tukifanya hivyo, tunaweza kufikia hali iliyotokea Zanzibar. Sasa ni lazima kama taifa tuone nini tunaweza kufanya katika kipindi hiki haya yasiendelee. Moja ni kumwomba Rais kwa kweli achukue hatua kubwa. Haya matatizo tuliyonayo kwa kiwango kikubwa yalitokana na awamu ya tano. Rais Samia alipoingia alirithi yale matatizo, lakini alikuwa na courage ya kufanya mabadiliko. Yeye ndiye alianzisha mazungumzo kati ya CCM na vyama vingine ili tufikie mwafaka, mpaka akaleta 4R. Haikuwa kazi rahisi, lakini akaweza kukubaliana na ushauri, akaondoa kizuizi kile cha kuzuia mikutano ya siasa, kuzuia maandamano na pia hata vyombo vya habari. Akalegeza masharti, kukawa na uhuru. Watu walikuwa naogopa, wakawa na uhuru. Ni kazi nzuri sana aliyoifanya rais. Hakuishia hapo, aliendelea na mazungumzo mpaka ikafika mahali akasema, nadhani wamefika mahali sasa wataunda chombo ambacho kitashauri ili tuje tumalize matatizo yale ya katiba. Alisema kwenye mkutano wake wa mwisho na vyama vya siasa. Watu wakangojea chombo kile kiundwe. Badala yake ikatokea kwamba wanasema haiwezi kufanyika mpaka itolewe elimu ya katiba kwa wananchi. Mpaka sasa sijaona elimu hiyo inatolewa. Nadhani ilikuwa ni mbinu ya kuzuia kuendelea na kile alichokuwa akifanya rais. Aliona maeneo mengine. Nimetaja hilo la vyombo vya ulinzi na usalama. Aliona aunde tume, akaunda tume ya haki jinai. Aliona wananchi walivyokuwa wakisumbuliwa mambo ya kodi, akaunda tume ya kuangalia mambo ya kodi. Hata mahusiano yetu na nje, aliunda tume kuangalia sera yetu ya mambo ya nje. Unajua kipindi kile yalitokea mengi, maamuzi yalitokea mengi, na matokeo yake tumepata hasara kubwa sana. Mali yetu huko nje imeshikwa, tumeshtakiwa mara nyingi kwa maamuzi yale. Amefanya hivi, alikuwa anakwenda vizuri tufikie maamuzi. Sasa hii imetokea, imeturudisha nyuma, imeturudisha nyuma. Mimi nafikiri pamoja na hali ngumu, bado rais anaweza kusaidia. Pili ni vyama vya siasa. Vyama vya siasa tunaweza kusikilizana?
Kamera zita basi.
Vyama vya siasa sasa hivi uhusiano sio mzuri. Ninaposema kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wana uadui, kuna watu wana chuki.
Hawaaminiani, lakini ni muhimu vyama vya siasa viangalie maslahi ya taifa badala ya kuangalia maslahi yao peke yao, na wafanye juhudi. Itakuwa ngumu kuaminiana, kuzungumza bado. Nasema nazo tuzungumze, tupate mwafaka, tuepushe haya mambo. CCM kwa kuwa imeonyesha kupitia katibu mkuu wake kwamba haikubaliani na mambo haya mengine yaliyotokea. Mimi na hakika CCM haikubaliani na kuingua kiholela, haikubaliani na kura bandia, haikubaliani na vurugu yoyote ile. Lakini katika uchaguzi huu tumepoteza maisha ya watu. Haikubaliani na matumizi ya vyombo vya dola kama vinavyotumika sasa. Sasa na wenyewe waende wakae, waamue, na wana uwezo, wanaweza na wana rasilimali watu mle, na hasa wale viongozi wastaafu wa chama. Bahati nzuri kwenye katiba ya CCM kuna kikao rasmi cha viongozi wastaafu wa chama, wote wale ambao wamekuwa wenye viti, wote wale ambao wamekuwa makamu mwenye viti, wana nafasi yao kama kikao cha kitaifa. Wanaweza kukutana wakiona kuna tatizo, wakakutana wakaweza kushauri chama, ama chama kinaweza kuwaita kupata ushauri wao. Na tunayo hazina kubwa sasa hivi. Tuna Rais Kikwete, yeye alikuwa mwenyekiti wa CCM. Tuna makamu mwenyeviti wengi tu kwa Zanzibar, wote marais wastaafu wa Zanzibar wamo katika kikao kile. Yupo Rais Salimini, Rais Karume, Rais Shein. Kwa upande wa bara tunao makamu mwenyeviti wastaafu nadhani wanne hivi. Tuna Pius Msekwa, tuna John Malecela, tuna Philip Mangula, tuna Abdu Kinana. Wamo katika jopo lile. Hawa ni watu wenye uzoefu mkubwa sana. Ukimchukua Msekwa kwa mfano, Msekwa ana uzoefu mkubwa sana. Yeye amefanya kazi ngazi za juu katika kila eneo. Alikuwa katibu wa bunge ambayo ilikuwa inashughulikia mambo ya uchaguzi wakati ule. Kwa hiyo anajua mambo yote. Baadaye akawa spika kwa muda mrefu. Alikuwa katibu mtendaji wa CCM, baadaye akawa mwenyekiti. Kwa hiyo anakifahamu chama vizuri sana na sera zake. Alikuwa katika serikali, alikuwa katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu. Mimi nimeingia kama waziri mkuu, nimemkuta Msekwa ndiye katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu. Amefanya kazi TAMISEMI kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kila eneo ana uzoefu mkubwa. Wala Zanzibar nao, ukimchukua Karume, haya ninayozungumza Karume anayafahamu sana, na yeye ndiye na Maalim Seif waliweza kuchukua hatua wakaleta hali nzuri Zanzibar. Hawa wanaweza kuwashauri. Vyama vya upinzani watakuwa wanasema tunazungumza, huwezi kuamini CCM, huwezi kuamini serikali, kwa hiyo hatuzungumzi. Hapana, tatizo hilo lipo, lakini wachukue maslahi ya taifa. Kama kuna muhimu wa kuzungumza, zungumze, tuepuke. Mimi naogopa kabisa tukiendelea hivi, amani tulionayo Itavunjika. Na hakuna kitu ambacho ni cha msingi katika nchi hii kama amani tuliyonayo. Na amani hiyo inatokana na umoja na mshikamano wetu. Tukianza kuvuruga umoja wetu, tukianza kuvuruga mshikamano wetu, amani yetu itatutoka. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kwamba kwanza tujue tunalo tatizo kubwa. Pili, kwa kiwango kikubwa tatizo hili linatokana na vitendo vya serikali, na serikali ichukue hatua, isijenge mazingira ambayo yanaweza kuletea vurugu. La tatu, viongozi wote wa siasa bila kujali wawe tayari, wajue tuna tatizo, wasikazanie tu maslahi ya vyama vyao, wakazanie maslahi ya taifa. Tusifikiri kwamba demokrasi, maana nasikia wanasema chama hiki kilijiandaa, vyama vingine havijajiandaa. Ni juu ya serikali kuandaa wananchi, sio vyama. Kwa hiyo jukumu kubwa liko kwa serikali. Na wakubali kwamba tunalo tatizo na wachukue hatua ambazo zinaweza kusaidia tatizo. Labda niishie hapo.